The grace of God upon your life na chochote ambacho Mungu amekusaidia kubuild. Hivi tuwaga tunamshangilia Mungu kwa ajili ya baba yetu kwa kukaa kimya hivi. Waga tukiwa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baba, mimi nahisi tunapaswa kumshangilia Mungu. Yeah. Tusiwe tensi sana. Yeah. Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa sana wiki hii. Nina uhakika kabisa kwa sababu ndivyo alivyoniambia kwamba anakwenda kufanya mambo makubwa sana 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 wiki hii. Na sio kwa sababu hautasimuliwa mambo ambayo Mungu anakwenda kufanya, kwa sababu yataanzia kwako binafsi na yataanza kuathiri mazingira yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema, mimi ni mwabudu halisi. Nitamwabudu Baba katika roho na kweli. Haleluya. Haleluya. Shangilie tena Mungu kwa makofi mengi aliyetutengenezea nafasi hii. Najitahidi naendelea kusogea huku ili napenda sana niwe nawaona tunavo peleka ibada hii. Naomba nipigie tu chochote kilichopo ndugu yangu. Yeah. Tutakuwa tunaendelea kumsifu Mungu huku tunamsikiliza Roho Mtakatifu atakapokuwa anatuambia cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Tunakuabudu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Tunakuabudu. We give you glory, Lord, as we honor you. Yes, Lord. We give you glory, Lord, as we honor. Tell him, you are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh. We give you glory. We give you glory, Lord, as we honor. Yes, you're doing it right. Come on. We give you glory as wewe ni Mungu, say. Wewe ni Mungu, wastahili sifa. Wewe ni my God. Oh, wastahili. Wewe ni Mungu. Paza sauti tena, mwambie wewe ni Mungu. Aye, aye, wastahili. Wewe ni Mungu. Thank you, Holy Ghost. Thank you for the cloud of your glory in this place. Mwambie tena, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu, wastahili sifa. Wewe ni Mungu. Unaona Mungu anavyoanza mpango wa kutafuta binadamu baada ya kukosea pale Eden. Popote ambapo anamtafuta binadamu, mwishoni anasema nao watakuwa watu wangu na mimi nitakuwa Mungu kwao. Wakati natafakari mstari wa huo mstari umeandikwa zaidi ya mara 47 kwenye Biblia. Mungu bado anaendelea kukiri, watakuwa watu wangu na mimi nitakuwa Mungu kwao. Ni jambo moja wewe kuwa mtu wa Mungu alafu Mungu asiwe Mungu kwako.
Kwa sababu kila mtu ni mtu wa Mungu. Lakini je, Mungu ni Mungu wako? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati nimepata wito wa kuja huku Dodoma, nilimuuliza Mungu tunafanyaje? Mungu akaniambia jambo la akili. Hata mimi sikuelewa, lakini niliposoma mstari wa 7 wa Zaburi ya 47 nikaelewa anakotamani kutokea katika semina hii. Zaburi ya 47 mstari wa 7 nayo inasema kwa sauti zetu, naomba tusome katika jina la Yesu. 1 2 3. Ndiyo. Aha, sasa ninaomba unisaidie Biblia ya Kiswahili kile chetu kabisa, kwa sababu hajasema imbeni kwa Zaburi, amesema kitu fulani tofauti, ile SUV. Kwa Biblia yako imesomaje kama unaweza kusoma pamoja na mimi Biblia yako ya Kiswahili wakati tunamsubiri ndugu yetu kutranslate. Biblia yako ya Kiswahili imesemaje? 1 2 3, naomba unisomee. Ehe. So, rudia tena, maana Mungu ni mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Rudia tena, ingie. Maana Mungu ni mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Wewe ni Mungu wastahili sifa. Wewe ni wastahili. Maana Mungu ni mfalme wa dunia yote, imbeni kwa kufanyaje? Kwa akili. Kwa wakati ameniambia niseme kuhusiana na jambo la akili, nilikuwa nafikiri ni kipengele kidogo tu. Wakati naingia kwenye Biblia nikagundua kuna sehemu ambapo Yesu, Bwana Yesu huyu ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu, alilia mara mbili kwenye Biblia. Wengine wanaweza kusema mara tatu, kwa sababu kuna siku ambayo ya Pentecost alisema akapaza sauti akilia, akasema kila mtu aliye na kiu aje kunywa maji. Lakini sizungumzii siku ile ya Pentecost, nazungumzia sehemu ambapo Yesu alitoa machozi kabisa. Mara ya kwanza Yesu alitoa machozi akilia ni pale ambapo alienda kwenye kaburi la Lazaro. Alipoenda kwenye kaburi la Lazaro, Biblia inasema Jesus wept, akalia kwa sababu ya Lazaro rafiki yake amekufa, akaomboleza. Lakini leo hatutashughulikia jambo la Lazaro. Sehemu nyingine Yesu ambapo alilia ni pale ambapo aliutazama mji wa Jerusalem. Luka 19. Luka 19. Tanielewa tunakoelekea sasa hivi. Ambaye anakumbuka aniambie, nimesahau mstari hapo. Luka 19 mstari wa ngapi? Mstari wa 40. Haya, tunaomba tuweke Luka 19 mstari wa 41 ili tujue kinini kilimliza Bwana Yesu. 1 2 3, anasemaje? Alipofika karibu aliona mji, akafanyaje? Akaulilia, akatoa sababu mbele yake. 42, 1 2 3, 42, akisema laiti ungalijua. Rudia neno ungalijua. Ungalijua. Kwa hiyo Yesu analia kwa sababu ya watu hawajui, kwa sababu watu hawana ujuaji wa jambo fulani.
So la kwanza alilia kwa sababu ya Lazaro, lakini sehemu nyingine ambapo Yesu alilia ni sehemu ambapo aliomboleza kwa sababu mji haujui, hauna maarifa fulani kuhusiana na ulimwengu wa roho. Hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini yamefichwa machoni pako. Kujua. Twende taratibu. Hosea 4 mstari wa 6. Hosea 4 mstari wa 6. Sehemu nyingine ambapo Mungu unamkuta anahuzunika, Mungu Baba anahuzunika. 1 2 3, naomba tusome. Watu wangu kwa kukosa. Sasa naomba uniwekee New King James Version, Biblia ya Kiingereza chake. Biblia ya Kiingereza, kujua. Kwa hiyo kichwa cha somo ni kukua katika kumjua Mungu ili kutusaidie kipindi hiki cha uamsho. Anasema Biblia ya Kiingereza, my people are destroyed, wanaangamizwa, for lack of knowledge, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yesu alilia kwa sababu watu walikuwa wanakosa maarifa sahihi ya muda huo ya kujiliwa, kwamba amngejua kwamba huu ndio wakati wa kujiliwa kwako, ungeacha hiyo TV, ungekimbilia wakati sehemu yako ya siri na kuanza kupush agenda ambayo unaona kama ni wazo limepita tu, kumbe ninaongea na wewe. Laiti ungejua. Watu wangu wanaangamizwa kwa kutokujua. Haujui kwamba ni wakati wa kujiliwa kwako. Unaona vita ni kubwa, ndo unakata tamaa wakati ilikuwa ni wakati wa kujiliwa kwako. Unaona ndio wakati wa raha na mafanikio, unajisahau ujue kwamba ni miaka 7 uliopewa ili ukusanye kwa ajili ya miaka 7 ya kujua. Kwa Mungu anasikitika, anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Rudi kwenye mstari wa Biblia ya Kiswahili, kwa kukosa maarifa, kwa kukosa maarifa, because Biblia ya Kiswahili, rudi kwenye Biblia ya Kiswahili, twende taratibu. Kosa maarifa. Kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani wangu. Nikamuuliza Mungu, kazi ya kuhani ni nini? Manake kama hauna maarifa hauruhusiwi hata kuombea watu. Kama hauna maarifa haupaswi kufanya chochote kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu Mungu anasema amekukataa kuwa kuhani wake. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitasahau sio tu wewe, hadi watoto wako. Sikujua kwamba Mungu yuko serious hivi kuhusiana na maarifa. Mungu ni mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Maarifa. Sasa wakati naendelea kujiuliza maswali mengi, mstari wa Yohana 17 mstari wa 3, Yohana 17 mstari wa 3. Watu wengine wanafikiri uzima wa milele ni ukifa ukienda mbinguni, lakini definition ya Yesu ya uzima wa milele ndo huu. 1 2 3 tusome. Uzima wa kufanyaje? Wakujue. Hawezi kuzungumzia kuhusiana na kuokoka na kufahamu Mungu na kufanyaje na kutembea katika ushindi, katika kusifu na kuabudu na chochote unachokifanya usipokuwa na uzima wa milele. Na definition ya Yesu ya uzima wa milele ni wakujue wewe kwanza Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. So bado Mungu anasisitiza kujua. Bwana Yesu asifiwe. Tunatengeneza msingi.
Ukisoma Efeso 1, kilio kingine cha Paulo, hao ni watumishi wakubwa wa Mungu ambao walikuwa wanaomba. Yesu ameomba hiyo kitu wakujue wewe. Lakini soma Efeso 1 mstari wa 18, wa Efeso 1 mstari wa 18. 1, 2, 3, twende watu wa ICC Dodoma. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Mfanyeje? Ili nini? Mjue jinsi ilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ilivyo. So watumishi wote wakubwa wa Mungu wanalazimisha ujue, kwa sababu watu wangu hawaangamizwi kwa sababu mshitaki wao ana nguvu. Hapana, hawajui kwamba nilimwaga damu na hakuna mtu anaruhusiwa kuja kushtaki chochote kwa sababu damu ilikuwa inanena mema kwa ajili. Hawajui. Hawajui. Huyu ni Paulo anaomba. Tumemsikia Yesu anaomba. Tumemsikia Mungu Baba anasema mwenyewe kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa sababu tu hawajui. Hawajui. Sasa kutokana na huo msingi unaweza kufahamu kwamba, soma Petro wa pili, twende Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Thank you Holy Spirit of God. Thank you Holy Ghost. 1, 2, 3 anasemaje? Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Kwa kufanyaje? Kwa hiyo Petro anasema bado ukitaka vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, lazima utumie njia moja tu, kumjua yeye. Kumjua yeye. Biblia ya Kiingereza ninaomba unipe New King James Version to break down vitu vichache. Nataka nikujue Yesu na nizidi kukufahamu, nijue kona. Sasa umeona mambo ya kujua. Mungu akikusaidia, asante, asante. Mungu akikusaidia kumjua, hautamuaddress kwa kumwambia mwenzako. Hautamwambia nataka nimjue Yesu wakati Yesu yuko hapa hapa, inabidi umwambie yeye. Simuona nilikuwa nawalazimisha na wapull, nataka nikujue. Lakini yeye mnanilazimisha kunipeleka nataka nimjue, unamwambia nani? Yesu yuko hapa. Mmenielewa? Kujua, ukitamani kuwa na mahusiano yako personal, lazima mahusiano yako binafsi na Yesu. Mchukue Yesu yuko mbele yako, alafu chochote unachokifanya ukiwa unaimba muaddress yeye. Iwe ni watu wawili, usiongelee mambo yako pembeni wakati Yesu yuko hapa. Useme nataka nimjue Yesu. Mwambie Yesu nataka nikujue. Bwana Yesu asifiwe. So Petro anasema as his divine power has given to us all things pertain to life. Mambo yote yanayohusiana na maisha na godliness, yani ile uungu. Wakati nasoma Biblia, Mungu akaniambia hii statement nimeandika hapa kwamba Mungu alipumzika kuumba na hakumaliza kuumba. Tunajua alivyomuumba binadamu. Biblia isemi kwamba alimaliza, sio? Biblia inasema alimaliza kuumba.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kabisa Mungu alimaliza kuumba. Sio anasema alipumzika. Siku ya ngapi? Ya saba alipumzika. Sasa baada ya kupumzika, mbona maisha tu yaliendelea? Maana yake ule uungu alitupa sisi kupata, ili tupate neema ya kuweza ku create. Ndio maana nakwambia be fruitful, multiply, subdue. Yani soma Biblia ya Kiswahili, Mwanzo 1:20, Mwanzo 1:28, kitu kama na Mwanzo 1:28. Kwa sababu hivi vitu vitakusaidia ukiambia kwamba wewe ni co-creator, wewe pia una uumbaji ndani yako kwa kujua. Mwanzo 1:28. Biblia inasema, mstari wa Kiswahili chake, samahani, Kiswahili ili twende pamoja sawa. Mungu alipumzika kuumba, hakumaliza kuumba. Mungu akawabarikia, akasemaje? Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkatawale. Basi so zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, miliki na kufanyaje? Kutawala. Vitu vitano. Sasa kuzaa sio tu kupata watoto. Kuzaa ni ile idea Mungu amekupa ndani yako na kuweza kuiumba nje itokee. Mungu alikuonyesha vitu fulani miaka na miaka, saizi unaweza kuvishika, umeweza kuzaa. Mungu hakutaka uishie tu kuzaa, anatamani uongezeke. Hakutamani tu ujenge uzae lile duka, anatamani hilo duka liwe na branches. Ndio anasemaje? Mkaongezeke. Ukiijaza nchi, kuijaza nchi ni vile ambavyo maduka yako yameenea kote, sasa umeijaza nchi, ndio unaweza kumiliki. Hauwezi kutawala kabla ya kumiliki. Ndio maana ukishamiliki unaweza kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni katika kumjua. Ndio Mungu akasema, mimi sikumaliza kuumba, nilipumzika, alafu nguvu ya uumbaji nikawapa. Ndio maana unaona Petro anasema his divine power, ile neema ya uungu tunaweza kuishiriki tu kwa sababu ya kumjua. Turudi kwenye Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3, ili mnielewe kwa nini nimeenda kwenye mambo ya uumbaji. Mstari wa 3, Petro anasema, kwa kuwa uweza wake wa kiungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Kwa kumjua yeye aliyetuita. Endelea mstari unaofuata, mstari wa 4, ili tuone tunafanyaje. Tena kwa hiyo ametukirimia ahadi kubwa za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia za fanyaje. So hawezi kuumba kama hawezi kuwa mshirika wa tabia za kiungu usipojua. So kwa kumjua yeye tunapata neema ya kuwa waumbaji. Kwa kumjua yeye tunapata neema ya kuwa warithi pamoja wa ahadi za Kristo. Kwa kumjua yeye tunapaswa kuingia madhabahuni kwake kwa nguvu na ujasiri, kwa sababu tunamjua kwamba yeye ni loving Father. Ndio maana tulisoma last year ile sala ya Bwana, Mathayo 6, anasema Baba yetu uliye mbinguni, msalipo semeni Baba yetu uliye mbinguni. Maana yake ni mahusiano kati ya baba na mtoto. So ukijua hivyo hautakuwa na inferiority complex ukija kusema twakupa utukufu na heshima, twakupa utukufu na heshima, wewe ni Mungu. Hautapata tashwishwi ukijua, ukisema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa kusifu kwako kutakuwa na nguvu, kutakuwa na substance, kwa sababu umejua. Kwa unaweza kushiriki tabia za kiungu kwa kujua. Usipojua unaweza kuwa unakemea kitu ambacho ni akili tu, inabidi itiwe nuru. So watu wengi wameenda 7 days kavu, maombi ya siku 7 kavu, kwa sababu tu hajajua.
Na kwa sababu amemiss maarifa, Mungu anasema hata huyo kuhani mimi nimemkataa. Yaani intercession zake sizielewi, kwa sababu amekataa kukaa barazani pangu kujua. Baada ya yale maombi ya siku 21 ukifunga na kuomba, unapaswa kuwa na siku zingine 21 za kwenda kwenye chumba cha kutafakari. Huendi kunena, unaenda kutafakari tu, kuthink, ili Mungu sasa alete hizo idea, ili utafakari tu kwamba okay, Mungu sasa umeniambia tufanye hiki kitu, tunafanyaje fanyaje hicho kitu ambacho ndo wakati ambapo unampa sasa room Roho Mtakatifu kuanza kuongea na wewe vile vitu ambavyo amewaahidia wampendao, vitu ambavyo moyo wa mwanadamu haujaweza kucontain, masikio hajawahi sikia. Ndio wakati unashangaa kuna nyimbo ambazo hazijaimbwa ndo zinadondoshwaga. Kipindi cha kutafakari tu wema wa Mungu. Nataka nikujue Yesu na izidi kukufahamu. Ndio siku ukisema Baba yetu uliye mbinguni, mtu anasema I can echo. Tunaelewana sasa, kwa sababu unaongea kwenye ufahamu ambao uko deep. Mimi nilikuwa nashangaa kwenye Kutoka 32, nilikuwa nashangaa sana ambapo Musa, Mungu amesema anatamani kuliangamiza taifa la Israeli. Kwenye Kutoka 32 mistari si kama taji. Yeah. Tunaomba utupeleke sehemu ambapo Musa ana conversate na Mungu. Okay, atapata wakati tunaendelea. Mungu anamwambia sasa, hawa watu mimi wamenizidi, wamenikasirisha mpaka basi, na ninakwenda kuangamiza. Alafu wewe Musa ndo nitakuchukua tujenge taifa nini la Israeli. Hata mimi hapa ningekubali tu, kwa sababu mzee, ni kweli wametusumbua sana, hata mwenyewe nimechoka. Mimi ningekubali, mimi kwa kweli mimi ningekubali. Mimi ningekubali. Mungu yuko anaomba, yani this time ni prayer point za Mungu, anaomba kwa Musa. Sasa basi sasa niache hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nikufanye wewe nini taifa kuu. Endelea mstari mwingine. Musa akamsihi Bwana Mungu wake na kusema, tusome. Toka nchi ya Misri kwa uwezo wako mkuu na mkono wako wenye nguvu. Sasa hayo maneno tu yalibadilisha moyo wa Mungu. Ni kwa sababu gani? Mimi wakati nafikiria hivi, Musa ametokea wapi? Musa ndo mtu ambaye alikuwa na hasira, alipiga mtu akaua. Ni madara huyu. Huyu mtu ni yani ni muuaji. Alikuwa akatoroka, akaenda exile. Ni mtu ambaye Mungu anaongea naye anakataa. Bana, hadi mimi bana, mimi ni bubu. Mimi sielewi vizuri lugha. Lakini leo ndo huyo Musa ambaye anaongea na Mungu. Sikiliza mzee. Kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako? Kwa nini hasira zako mwenyewe kuwaka juu ya watu wako? Uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uwezo wako na kwa mkono wako wenye nguvu. Mstari unaofuata 12. Kwa nini Wamisri waseme kwa kuwa umewatoa ili uwatende mabaya, apate kuwaua mlimani na kuangamiza watoke juu ya uso wa nchi? Geuka. Okay. Geuza katika hasira yako kali, ughairi uovu huu ulio juu ya watu wako. Sasa this kind of prayer, haya maombi ni ya mtu ambaye anafahamiana, anamjua Mungu. Si, yani huyu mtu sio mtu ambaye amekutana na Mungu hapa tu.
Ni Mungu, ni mtu ambaye amekutana na Mungu kwenye Kutoka 3. Ni mtu ambaye amekutana na Mungu kwenye Kutoka 3. Nitasoma hiyo akaunti ya Musa alafu tutaendelea, tutaona kama Mungu atatupa neema kuanza semina yetu. Nilikuwa nasema naweka msingi. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 3. Hii ni mistari mingi kidogo, kwa ninatafuta tuanzie wapi. Mstari wa 7, mstari wa 7, Kutoka 3 mstari wa 7. Tunajenga msingi kwa sababu watu wamemkasirikia Mungu ambaye hawamjui. Wamesema Mungu hajawapa wake, hajawapa waume, amewafelisha kwenye mitihani. Kwa wana uchungu mwingi siku ya leo. Na wengine mpo hapa mnasema mbona Mungu imekuwa hivi na hivi na hivi. Lakini sidhani kama unamjua Mungu ambaye unamlalamikia. So mstari wa 7 anasema Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mstari unaofuata, twende haraka haraka kidogo. Nami nimeshuka ili niwaokoe kutoka mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hadi nchi njema, kisha pana, nchi itirikayo maziwa na asali, na mahali pa Mkanaani, Mhiti, Mwamori, Mperizi, Mhivi, Myebusi. Mungu ananiambia usimkasirikie. Haleluya. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona mateso yao, mateso ambayo Wamisri wamewatesa. Twende mstari unaofuata. Mstari unaofuata. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao. Kipengele kinaanzia hapa, ambapo sehemu ambapo nilianza kumpenda Musa ni sehemu ambapo alianza kuongea na Mungu kwa staili hii. Nikagundua nature ya Mungu, asili ya Mungu ni Mungu wa rehema na Mungu wa upendo na Mungu ambaye anasema njoo tusemezane, tuhojiane. Anasema upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Mstari unaofuata, Musa akaanza kujibu. Yaani mwanzo mwisho Musa alikaa kimya tu anamsikiliza mzee. Mungu alikuja kwa Musa kwa namna ya kusema, bana, mimi naitwa Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa baba zako. Cha kwanza, yani hiyo ndo introduction. Hey, Musa, mimi bana ndo yule Mungu wa Ibrahim, Yakobo na Isaka. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatarajia Musa aondoke, aine astuke, kwa sababu pia Mungu alivyoanza kujitambulisha, Musa alikuwa yuko casual. Alivyoanza kusikia huyu ndio Mungu wa babangu,